Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Lakini tuna nini wakati huu? Ni Urusi inatangaza rasmi kuweka kituo maalum cha silaha za nyuklia huko Belarus. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani. Serikali ya Urusi imetangaza kuweka silaha zake za kinyuklia nchini Belarus. Hii ni kwa mujibu wa Rais Vladimir Putin ambaye amesema kwamba hatua hiyo haitakiuka makubaliano ya kutosambaza silaha za nyuklia kama Marekani ilivyofanya kuweka silaha zake barani Ulaya, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Moscow haitakuwa ikihamisha udhibiti wa silaha zake kwa Minski, aliongeza, lakini amesema Marekani ilisema haiamini kuwa Urusi inajiandaa kutumia silaha za nyuklia baada ya tangazo hilo. Hatujaona sababu yoyote ya kurekebisha mwelekeo wetu wa kimkakati wa nyuklia, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilisema katika taarifa, ikiongeza kwamba wanasalia kujitolea kwa ulinzi wa pamoja wa muungano wa NATO. Belarus inashiriki mpaka mrefu wa Ukraine na pia inapakana na wanachama wa NATO nchi za Poland, Lithuania pamoja na Latvia. Hii itakuwa mara ya kwanza katikati ya miaka 1990 ambapo Moscow itakuwa na silaha za nyuklia nje ya nchi hiyo. Kuporomoka kwa Umoja wa Usovieti mwaka 1991 kulimaanisha kuwa silaha zilizowekwa katika majimbo manne mapya, Urusi, Ukraine, Belarus na Kazakhstan, na uhamisho wa silaha zote za kivita kwenda Urusi ulikamilishwa mnamo mwaka wa 1996. Utawala wa Belarus ni mshirika thabiti wa Kremlin, lakini pia ni mfuasi wa Rais Vladimir Putin, hasa katika harakati zake anazoziendesha katika ulimwengu maeneo yote na hata katika operesheni yake maalum ya kijeshi. Miongoni mwa nchi ambazo zimeunga mkono upande wa Urusi ni pamoja na Belarus chini ya rais wake Alexander Lukashenko. Rais Putin aliambia runinga serikali ya Urusi siku ya Jumamosi kwamba kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko alikuwa amezungumzia kwa muda mrefu suala la kuweka silaha za kinyuklia katika nchi yake. Hakuna kitu cha ajabu hapa pia, alisema. Kwanza, Marekani imekuwa ikifanya hivyo kwa miongo kadhaa. Kwa muda mrefu wamepeleka silaha zao za kimbinu za nyuklia kwenye eneo la nchi washirika. Urusi itaanza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa kutumia silaha hizo kuanzia wiki ijayo. Ujenzi wa kituo cha kuhifadhi silaha za nyuklia nchini Belarus utakamilika ifikapo Julai mosi mwaka huu, Rais Putin aliongeza. Idadi ndogo ya mifumo ya makombora ya mbinu ya Iskander ambayo inaweza kutumika kurusha silaha za nyuklia tayari imehamishiwa huko Belarus, Rais Putin alisema. Hakutaja ni lini silaha zenyewe zitapelekwa, lakini uhalisia ni kwamba Rais Putin atapeleka silaha hizo kama alivyoeleza. Tangazo la kupeleka silaha nchini Belarus linakuja siku chache tu baada ya ziara ya Rais wa China Bwana Xi Jinping mjini Moscow, ambapo Urusi na China zilitoa taarifa ya pamoja na kusema maeneo yote yenye nguvu za nyuklia hayatakiwi kupeleka silaha zao za nyuklia nje ya maeneo yao ya kitaifa na lazima iondoe silaha zote za nyuklia zilizopo nje ya nchi. Kwa maana hiyo ni kwamba Rais Vladimir Putin anakiuka kile alichokizungumza na mwenzake Bwana Xi Jinping, lakini kutokana na kwamba hii ilikuwa ni ahadi aliyoitoa tangu mwaka uliopita kwamba atapeleka silaha hizo za nyuklia kama sehemu ya kuilinda nchi ya Belarus. Belarus ni miongoni mwa nchi ambazo zinaandamwa na vikwazo kutoka katika mataifa ya Ulaya kutokana na kuunga mkono upande wa Urusi, lakini pia kutokana na kile kinachoonekana kwamba pengine inataka kushirikiana moja kwa moja na Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Ilitajwa mara kadhaa kwamba pengine nchi ya Belarus itapeleka wanajeshi wake kwenda katika vita huko nchini Ukraine kusaidizana na wenzao wa Urusi, lakini hili bado halijathibitishwa wazi kwamba watapeleka wanajeshi wao ama la. Hata hivyo, Urusi inalitumia eneo la Belarus hasa upande wa kaskazini wakati wa kurusha makombora yao, na hii ilitumika wakati wa mwanzo wa vita mwaka wa 2022. Siku ya Jumapili, mshauri mkuu wa masuala ya usalama wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwamba mipango ya Urusi ni hatua ya kudhoofisha utulivu wa ndani wa Belarus, na alitabiri hisia kupinga Urusi nchini humo zitaongezeka. Kremlin ilichukua Belarus kama mateka wa nyuklia, Oleksiy Danilov aliandika kwenye Twitter. Maoni ya Rais Putin yanakuja baada ya Rais Zelensky kurejelea ombi lake la kutaka kuungwa mkono zaidi kijeshi na washirika wake wa Magharibi. Hata hivyo, wanajeshi wa Urusi mara kadhaa Wamekuwa wakionekana huko nchini Belarus wakiendelea kufuliwa ama kufanya mazoezi ya pamoja na nchi hiyo ya Belarus. Aidha, Rais Alexander Lukashenko, miongoni mwa marais wanaomuunga mkono Bwana Vladimir Putin, yupo tayari kushirikiana na nchi ya Urusi. Wachambuzi wa mambo wanamuona Bwana Lukashenko kwamba anahitaji ulinzi kutoka kwa Urusi, na ndio maana mara kadhaa amekuwa akionyesha hisia zake za wazi kuiunga mkono nchi ya Urusi katika operesheni yake maalum huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo, na nikusihi uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi wakati wote upate kuhabarika kwa habari za undani zaidi.